Unahitaji kuwa hai ndani mwako ili umuone Mungu. Unahitaji kuwa hai ndani mwako ili umuone Mungu. Unahitaji kuwa hai au unahitaji kuwa na uhai ndani mwako ili umuone Mungu. Unahitaji kuwa hai ndani mwako ili umuone Mungu. Amen. Ili uweze kutimiza malengo yako, ili uweze kufika mahala ambapo wengine hawajafika, ili Mungu azungumze na wewe na Mungu akujibu kwa ukubwa, unahitaji kuwa hai ndani mwako kwanza ili Mungu azungumze na wewe. Amen. Mungu hawezi kuzungumza na mtu aliyekufa. Mungu hawezi kuzungumza na mtu ambaye hayupo. Ukichukua kwa mfano mbegu ya mahindi au mbegu ya karanga iliyokufa ukaipanda kwenye shamba ambalo ni zuri, hata ukimwagilia maji hiyo mbegu haiwezi kuzaa wala haiwezi kuota. Amina. Kwa hiyo kama kuna uhai ndani mwako, unaona kuna uhai haupo, ama kuna namna ambavyo uhai ndani mwako haupo, umepotea, ujue kabisa unaweza ukaomba, unaweza ukasali na unaweza ukatoa sadaka pia, lakini Mungu asikujibu kwa sababu uhai haupo ndani mwako. Amen. Kwenye maisha yako hakikisha unapomwabudu Mungu, unaposali, unapoomba, lazima kwanza uangalie uhai upo ndani yangu. Watu wengi wanamwomba Mungu na wanakuja kanisani, lakini uhai haupo. Shida sio Mungu hajibu, sio shida kwamba kanisa au nguvu haipo au wachungaji hawaombi. Shida uhai haupo ndani yako. Amina. Kwa hiyo ukikosa kwenye maisha yako uhai, ujue umekosa vitu vingi kwenye maisha yako. Kuna namna au kuna mahala hautaweza kwenda, hautaweza kusogea kwa sababu kuna mahala umekufa na Mungu hakutambui. Amina. Mungu hawezi kumpa kitu mtu au hawezi kutendea muujiza wa aina yoyote kama ndani yako kuna sehemu imekufa au kama ndani yako hakupo uhai. Mungu hawezi kufanya kitu kwa mtu huyo. Amina. Kwa hiyo kwenye maisha yetu ya kila siku, hasa sisi wa Kristo ambao tunamuita Bwana, tunakuja kanisani, hakikisha uhai upo. Amina. Ukikosa uhai kwenye maisha yako, hakuna kitu chochote kitakachotokea kwenye maisha yako mpaka uamue kuwa hai. Amina. Na uhai unakujaje sasa? Uhai ni vile unavyoenenda na Mungu, mahusiano yako na Mungu yakiwa sawa, ndani yako kunakuwa na uhai. Amina. Kuna watu wanamtaka Mungu awatendee, lakini vile vitu ambavyo vinamfanya Mungu awe karibu nao hawataki kuwa navyo. Amina. Huyo mtu atahangaika, ataombewa, atahama makanisa, lakini hataweza kupata muujiza kwa sababu uhai ndani yake hamna. Kwa hiyo uhusiano wako na Mungu unapokuwa karibu, uhusiano wako na Mungu unapokuwa uko vizuri, ujue uhai unaanza kuwepo ndani ya maisha yako. Amina. Kwa hiyo uhai usipokuwepo ndani mwako, utaomba, utahangaika, utafunga, lakini Mungu hataweza kukujibu. Amina. Nimeona watu wengi wakifunga, wanafunga mpaka 7, wanafunga mpaka 14, wanafunga mpaka 21, lakini Mungu hazungumzi, Mungu hajibu, amenyamaza kimya. Kuna mahala unaweza ukapitia situation kwenye maisha yako, unaomba, au kuna tatizo, changamoto uko nayo, unaomba Mungu niondolee huu mzigo ambao niko nao, niondolee hii shida itoke. Lakini usipoelewa, usipokuwa na akili, I say, utaomba sana, utahangaika sana, kwa sababu ni lazima uwe na uhai. Amina. Ile kwamba Mungu atakupigania, Mungu huwa hawapiganii watu ambao hawako hai. Amina. Mpaka Mungu akupiganie au Mungu akujibu au Mungu akusemeshe. Kama ndani yako kuna namna, kuna vitu ambavyo havimvuti Mungu, kuna namna vitu ambavyo havisababishi Mungu ili akutazame. Unajua kuomba mpaka kugusa moyo wa Mungu sio kitu cha kawaida. Amina. Na Mungu si anajibu maombi ya kila mtu. Anajibu maombi ya wale watu ambao wako hai. Amen. Kwa hiyo kwenye maisha yako, pamoja na kusali, pamoja na kutoa sadaka, pamoja na kuwahi kanisani, hakikisha kwanza vile vitu ambavyo viko ndani yako vinavyosababisha Mungu akae mbali uviondoe au viache. Ama kuna tabia ambayo uko nayo ambayo hii tabia inamsababisha Mungu asizungumze na wewe, inamsababisha Mungu akae mbali, unatakiwa uiue ama uiondoe, halafu then umtafute Mungu. Amina.
Mungu hata kuja kwako, hata kujibu kama kuna namna ndani ya mwili wako, ndani ya roho yako kuna vitu umebeba, kuna vitu unatembea navyo. Amina. Sasa kuna watu, kuna vitu bado wako navyo, kuna vitu au baadhi ya tabia bado yuko nazo, lakini hataki kuziacha. Kuna baadhi ya imani bado hayuko nazo, ambazo kabisa hizi imani hazina msingi, hazina mahusiano na Mungu, lakini bado ameng'ang'ania nazo. Huyo mtu ameshakufa. Amina. Amen. Uhai ninaozungumza hapa sio tile unavuta hewa unapumua. Ndani ya roho yako unaweza kuwa unatembea, unakuja kanisani, kumbe ushakufa siku nyingi. Mungu hazungumzi. Amen. Na bado unajiita Mkristo. Jamani, mimi nampenda Yesu, nimeokoka. Mbona Mungu hazungumzi? Yawezekana umeshakufa. Kwa sababu gani? Kama ungekuwa hai au jaribu unalopitia, Mungu angezungumza na wewe. Amen. Mungu anazungumza au anawapa taarifa. Mtu ambaye yuko hai lazima ajue hili jaribu unalopitia, je, ni Mungu ameruhusu? Maana sio kila jaribu unalojaribiwa ni shetani. Muda mwingine Mungu anakupima imani yako, anakutengeneza, anakufinyanga ili unapofika kwenye nafasi fulani uwe tayari. Mungu akashakupima. Mungu hawezi kukupa grade moja, kukutoa mahala kukupeleka sehemu, kama hajaangalia moyo wako, hajaangalia huyu mtu nikimpa nafasi hii atakuwaje. Lazima kwanza akupime. Sasa kuna watu wanalalamika katika mapito yao, wanalalamika katika maisha wanaoishi, wanaomba na wanampiga shetani. Kumbe Mungu labda alikuwa anazungumza nao, lakini ukishakuwa hai utajua. Amin. Nisikilize nikwambie, ukisoma kitabu kile cha Mathayo sura ya 5, amen. Ukisoma kitabu cha Mathayo, umefika Mathayo, sole, kitabu cha Marko 5 mstari wa 25. Biblia inazungumza kwa habari ya mwanamke. Amen. Mwanamke mmoja aliyetokwa damu muda wa miaka 12. Unisikilize kwa makini. Huyu mwanamke amegharimiwa vitu vyake alivyo navyo kusimfai hata kitu. Amen. Huyu mwanamke aliamua kutumia akili zake mwenyewe kwa ajili ya kuhangaika na matabibu ili apone. Amen. Huyu mwanamke alikuwa hana muda kwenda mbele za Mungu au kwenda kanisani, ila kwa sababu ya mali na vitu alivyokuwa navyo alianza kuhangaikia afya yake. Amina. Lakini Biblia inazungumza, inasema bali hali yake ilizidi kuwa mbaya, pamoja na kuhangaika, pamoja na mali zake alivyokuwa navyo, pamoja na kwenda huku, hakukuwa na msaada wa aina yoyote ambao aliupata, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Amen. Lakini Biblia inaniambia siku moja aliposikia habari za Yesu, nini kilichofanyika? Uhai ulipoingia ndani yake, kusikia habari za Yesu, kuna uhai unaanza kuingia ndani mwako. Kuna vitu ambavyo vilikuwa ndani yako au imani ambazo zilikuwa hazina msingi, ambazo zilikuwa zinamfanya Yesu akukimbie, zinamfanya Mungu asizungumze na wewe, zinaanza kutoka. Aliposikia habari za Yesu, nini kilichofanyika? Akachukua maamuzi ya kufanyaje? Ya kugusa pindo lake. Amen. Kwa hiyo kuna namna kama wewe ni Mkristo, Yesu Kristo yaani unamzungumza mdomoni lakini hakai ndani mwako, hamna maana ambao wa Kristo lazima ufanane naye. Amina. Ujue uhai hauna. Huyu mwanamke alipona au alipona kwa sababu cha kwanza, kabla ya kupona alisikia habari za Yesu. Na ukisoma habari za imani, habari ya imani, ukisoma Warumi anasema imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la nani? La Kristo. Kwa hiyo aliposikia habari za Yesu akajenga imani. Kuna imani ambazo alikuwa nazo akazitoa, au kuna namna mwenendo ambayo alikuwa anaishi nazo akaziondoa. Akafanyaje? Akasema okay, kwa sababu nimesikia habari za Yesu, huyu Yesu anaweza kuniponya. Akaanza kutembea kama Yesu alivyokuwa anataka. Amen. Uponyaji hauwezi kuja kwa sababu tu yani umehangaika, unakuja kwa sababu umekaa kwenye system ya kupona. Amen. Yaani uponyaji hauwezi kuja kwako. Na wala sio kwamba Mungu haoni kwamba unaumwa, na wala sio kwamba haoni unavyopitia hivyo, ila kinachofanyika, kwa nini uponi? Haujakaa kwenye line. Amen. Haujakaa kwenye mstari. Amen. Zakayo ili amuone Mungu, Zakayo ili amuone Yesu, alibidi apande kwenye mkuyu. Amen. Amina. Kwa hiyo kuna mahesabu usipopiga vizuri, Kumuona Mungu itakuwa kwako shida, itakuwa changamoto, na utakaa kwa kweli ukianza kuwalaumu watu, na kuna muda utaanza kusema labda Mungu hayupo. Mungu yupo, wala hajakuacha. Cha msingi uwe hai kwanza. Amina. Zakayo amuone Yesu, alibidi apige mahesabu, alibidi aende sehemu, kwa sababu ya ufupi aliyokuwa nao. Akasema, mimi siwezi kumuona Yesu, cha msingi nipande kwenye mkuyu, mahala ambapo Yesu akiwa anapita ataniona, alafu aniambie Zakayo, shuka kwenye mkuyu. Amen. Kwa hiyo usipopiga mahesabu, usipokaa vizuri na Mungu, usipokaa kwenye system ya kupokea, iwe uponyaji, iwe chochote kile ambacho kinahusiana na Mungu, ni lazima kwanza uhai ndani mwako uwepo. Na ili uhai wako uwepo, lazima Yesu Kristo awe ndani mwako. Amen. Kama utaki, unamtafuta Mungu na unamuomba Mungu, lakini vile vitu ambavyo vinafanya Mungu awepo kwako havitaki, my dear, utakuwa unapoteza muda. Amina. Samahani kwa kuwafundisha hivyo. Mimi nafundishaga huku na chapa bakola, ndio hivyo. Mvumilie tu kidogo. Amina, eh? Kwa hiyo ili umtake Mungu na Mungu akutendee kwenye maisha yako, lazima kuna namna ubadilike, mwenendo wako ubadilike, tabia zako. Amen. Halafu na watu unajua wanamchukulia Mungu wa kawaida. Mungu sio wa kawaida. Mungu hawezi kukupa kitu kabla hajakuchunguza moyo wako. Amen. Mungu anakupa sio kwa sababu anakupa kama favor, anakupa kwa sababu unastahili kuwepo mahali hapo. Kwa hiyo kunawezekana kuna namna tunavyopitia, yawezekana tunastahili kupitia hapo, sio bahati mbaya. Kwa sababu gani? Hatujajua. Amen. Ukisoma Mathayo 5 sura ya 8, Biblia inazungumza heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Amen. Nisikilize, kumuona Mungu sio pamoja tu na kuja kanisani kila siku. Kumuona Mungu sio pamoja na kutoa sadaka wala kufunga. Hivi vyote vinahitajika, but kama moyo wako bado sio safi, kama moyo wako huku ndani sio hai, hautamuona Mungu. Kumbe kumuona Mungu pamoja na kutoa sadaka, pamoja na kuwahi ibadani, pamoja na kufanya vyote, unatakiwa moyo wako ndani yako uwe safi, usiwe na dosari ya aina yoyote. Amina. Amen. Kwa hiyo kama moyo wako ndani mwako kuna namna hauko sawa, kuna namna una kiburi, kuna namna hauna unyenyekevu, ujue Mungu hatajidhihirisha kwako. Amen. Kujidhihirisha kwa Mungu kwako, kuna vitu vingi vinafanya mpaka Mungu ajidhihirishe, lakini mojawapo ni moyo wako. Ndio maana Biblia inasema heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Kumuona Mungu sio mpaka uketi. Amen. Yaani Mungu kukutendea jambo ambalo lilikuwa haliwezekani kwa akili yako, tayari ushamuona nani? Ushamuona Mungu. Amen. Amen. Ile kwamba watu walisema hutavuka au hutaenda mahali, Mungu akakuvusha, tayari ushamuona Mungu. Walisema kwamba hautaolewa, halafu unaolewa, tayari ushamuona Mungu. Sasa ili Mungu afanye hivi vitu vyote, inahitajika ndani mwako uwe na moyo safi, moyo ambao hauna kiburi, moyo ambao hauna majivuno. Amina. Na Mungu siku zote kabla ya kutendea anaangalia moyo. Ndio maana kwenye Biblia anazungumza anasema, moyo uliovunjika na kupondeka hakika yake sitaudharau. Hivi unaelewa kitu hicho? Yaani moyo uliovunjika na kupondeka Mungu haudharau. Amen. Hebu angalia kitu. Kumbe moyo tu ambao umevunjika, moyo ambao hauinuki, hauna kiburi, alafu Mungu anautazama huu moyo, maana yake haudharau. Kwa nini? Atakuwa anauangalia, atakuwa anautazama. Kuna namna Mungu hajibu kwa sababu ya mioyo yetu. Viburi vimejaa. Yaani mtu anavyozungumza tu unamwona huyu, mbona kiburi? Yaani anavyozungumza tu. Kuna viburi vya aina nyingi. Kuna kutembea tu, mtu anavyotembea, yaani anaona kama anatembea unasema huyu ndugu kama Yesu asipo nani hapa hafiki. Kiburi kinakuwa. Na ukianza kuwa na kiburi, ushaanza majivuno, kuna namna unampunguza hata Mungu. So Mungu atatutendeaje? Mungu atajidhihirishaje kwetu kama kuna namna ndani ya mioyo yetu kuna viburi? Amen. Amen. Hebu tusome Tuandike Zaburi 107 mstari wa 10. 107 Zaburi mstari wa 10. Nitasoma. Neno la Mungu linasema, waliokaa katika giza na uvuli wa mauti wamefungwa katika giza na minyororo. Amen. Waliokaa katika giza na uvuli wa mauti wamefungwa katika giza na uvuli wa mauti, wamefungwa katika tabu na minyororo. Waliokaa katika giza na uvuli wa mauti wamefungwa katika tabu na minyororo. Amen. Kwenye maisha yako kama hakuna uhai, kuna mahala utakuwa umefungwa, utaishi ndani ya giza. Amen. Halafu katika ndani ya giza kuna katika ndani ya giza ambao unaishi, kwa sababu mtu kama nuru haiko kwake lazima atakuwa anaishi gizani. Amen. Yaani Yesu Kristo kama hayuko ndani yako, ambao ni nuru, lazima kwako kuwe na giza. Amen. So kama kuna giza ndani mwako utakuwa umefungwa. Kwa sababu mtu aliyekaa gizani hawezi kuona nuru, hawezi kufanya jambo lolote likatokea kwa sababu yuko gizani. Wala huyu mtu hayatendi mambo ya Mungu kwa sababu yuko gizani. Sasa hawa watu waliofungwa katika giza, waliokaa katika giza, wamefungwa kwa tabu na minyororo. Kuna mambo yao yanakuwa hayaendi. Amen. Yaani mambo yao yanakuwa ya tabu. Hata ukianzisha biashara, kwa sababu hakuna nuru ndani yako, utaifanya biashara hata kama utakuwa unauza, lakini bado kuna tabu nyingi, kuna hasara nyingi. Kuna watu wanapata hasara sio kwa sababu biashara mbaya, nuru kwao haipo, ambao ni Yesu Kristo. Uhai kwao haupo. Kwa hiyo hawa watu sasa, kwa sababu uhai wao haupo, kuna giza, wanaishi ndani ya giza, na ndani ya giza wanakaa katika tabu, na ndani ya tabu kuna mauti iko ndani yao. Unajua mauti sio mpaka ufe tu wewe. Hata biashara yako inaweza kuwa na mauti. Amen. Yaani unaongezeaga tu mtaji, unaongezea mtaji tu. Unafanya biashara unalipa fremu uliopanga. Hiyo sio biashara. Maana hakuna kuongezeka, hakuna kukua. Amen. Kwa hiyo hawa watu kwa sababu wako kwenye giza, uhai ndani mwao haupo, wanaanza kuishi maisha ya kujikinai. Wanaanza kuishi maisha, kuna muda paka wanafika wanaanza kumlaumu Mungu. Mungu kwa nini hii? Yaani kuna mtu anafika paka anaanza kumkufuru Mungu, kwa nini mimi nimeumbwa? Anasema eti duniani imekuja kusindikiza labda watu. Hapana, umekaa katika giza. Unahitajika kutoka, unahitajika uingie uhai ndani mwako ili utoke katika giza, ili hiyo tabu ambayo ilikuwa imekukamata, ili mahala ulipokuwa umefungwa na hiyo minyororo iweze kutoka. Amina. Nilisema mwanzo, Mungu hawezi kukupigania kama umekufa. Yaani kwa mfano ukiwa unatembea barabarani, amina, huwezi aona hata kama mnapishana na watu, huwezi kugeuka mtu hajakuita. Yaani Bertrand, mfano unatembea barabarani tu, ukipishana na mtu unageuka, watu watakuona hauko sawa. Mtu paka akuite ndipo ugeuke. Kwa sababu gani? Labda anakufahamu, mnajuana. Kwa hiyo Mungu, hata utakuwa unakuja kanisani unaabudu, Mungu atakuwa anakupita tu. Kwa sababu gani? Hujamuita. Na ili umuite Mungu akutendee, kuna lazima hapa katikati uhusiano. Na uhusiano unaleta na uhai ndani yako. So ukishakufa rohoni au uhai ukishatoka, basi kwenye maisha yako utaishi maisha ya shida. Amen. Amina. Biblia inazungumza kwa habari ya Adam na Hawa. Amen. Mungu alipowaweka kwenye bustani ya Edeni, akawapa maelekezo, amen, ya kwamba hii bustani waitunze, wailime, Na maelekezo mengine, huu mti mtakiwa msile. Siku ile walivyokula, kuna uhai ukaanza kutolewa ndani mwao, kuna nafasi ya kuwa hai milele ikaondoka. Kilichofuata mnakiona, wakaanza kuishi kwa tabu. Mwanaume utakula kwa jasho, mwanamke utazaa kwa uchungu. Hii ni nini? Kwa sababu uhai ulivyotoka, giza likaondoka ndani mwao. Amen. Kwa hiyo kwenye maisha yako usije ukafanya mistake. Uhai ukawa upo ndani wako, ukaishi maisha ambayo Mungu alikuwa ameyafanya kwako maisha ya baraka, halafu kuna namna ukakengeuka au ukaanza kuishi vile ambavyo Mungu hakukusudia. Kuna maisha ambayo utaishi baada hayo, maisha yatakuwa ya shida. Kwa sababu gani? Uhai umeondoka. Amen. Na Mungu ili akutendee au Mungu ili atembee na wewe kwenye maisha yako, unatakiwa ndani mwako uishi maisha ambayo yanampendeza Mungu, maisha ambayo yana uhusiano na Mungu. Amen. Kwa hiyo uhusiano wako ukiwa mbaya na Mungu, Mungu hawezi kufanya jambo lolote mpaka uamue kubadilika. Usipoua vitu au tabia iliyo ndani yako inayofanya Mungu asiwepo, uponyaji hauwezi kutokea, ama chochote unachokitaka kwa Mungu hakiwezi kuja, kwa sababu uko ndani ya giza. Amen.